Yes, habari za hivi punde mpenzi mtazamaji kutoka Mashariki ya Kati, tunaambia kwamba makombora ya Israeli yameshambulia jengo la makazi ya watu pale Beiruti kati. Wanasema shambulio kubwa la Israeli limeporomosha jengo la makazi ya watu katikati mwa jiji la Beiruti pale Lebanoni. Watu 4 wameuawa na zaidi ya watu 20 wamejeruhiwa kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya nchi hiyo. Jengo hilo la ghorofa 8 limeharibiwa kabisa kwa makombora 5 ambayo yalitumiwa dhidi ya wilaya ya Basta iliyo katika watu wengi, kwa mujibu wa shirika la habari la kitaifa la Lebanoni la NNA. Shambulio hilo pia limetekelezwa mwendo wa saa 11 alfajiri ya leo hii Jumamosi, huku milipuko ikitikisa miji kadhaa. Jeshi la Israeli halijatoa tamko lolote. Katika miezi ya hivi karibuni, makombora ya Israeli yamesababisha vifo vya wafuasi wakuu wa Hezbollah katika mji wa Beiruti, akiwamo kiongozi wa kundi hilo Ismaili Hassani Nasrallah. Na wakati hayo pia yakiwa yanaendelea, tunaambiwa mkuu wa jeshi la Irani amesifia kibali cha kukamatwa kwa Benjamin Netanyahu. Mkuu wa jeshi la Irani Jenerali Hussein Salami ametaja hatua ya mahakama ya ICC kutoa vibali vya kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na alikuwa waziri wake wa ulinzi Yoav Gallant kama ni mwisho pamoja wa kifo cha kisiasa cha Israeli. Katika hotuba yake, kiongozi huyo amekaribisha hatua ya ICC akisema kwamba ni ushindi mkubwa kwa wapiganaji wa Palestina na wale wa nchini Lebanoni, makundi ambayo yanaungwa mkono na nchi hiyo ya Irani. Israeli pamoja na washirika wake wamekosoa hatua ya ICC kutangaza kibali cha kukamatwa kwa Benjamin Netanyahu pamoja na waziri wa zamani wa ulinzi Yoav Gallant. Wanasema mahakama hiyo pia imetoa hati ya kukamatwa kwa mkuu wa kijeshi wa wapiganaji wa Hamas Mohamed Deif. Netanyahu pamoja na Gallant wanatuhumiwa kutekeleza makosa ya uhalifu ya kivita dhidi ya binadamu katika ukanda wa Gaza kwenye operesheni zao za kujibu mashambulio ya Hamas ya tarehe 7 ya mwezi Oktoba mwaka wa 2023. Netanyahu tayari amelani hatua hiyo ya ICC. Washirika wa Israeli ikiwemo Marekani nao pia wamekosoa. Shirika la kimataifa la kutetea haki za kibinadamu la Amnesty International katika upande wake limekaribisha tangazo la ICC. Kwa sasa mataifa wanachama takriban 124 wa ICC yana uwezo wa kumkamata Netanyahu iwapo atazuru katika nchi hizo. Tayari mwendesha mashtaka mkuu wa ICC Karim Khan amezitaka nchi wanachama na zile ambazo sio wanachama kushirikiana kuhakikisha wanaheshimu sheria za kimataifa. Tukitoka kidogo kwa huko Mashariki ya Kati, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia kinachoendelea kule katika vita ya Ukraine pamoja na Urusi. Tunaambiwa Beijing imetakiwa kuzuia Korea Kaskazini kupeleka vikosi pale Russia. Washirika kadhaa wa kibiashara wa Beijing wanamsihi Rais wa China Xi Jinping kutoa msukumo zaidi kwa Korea Kaskazini ili iachane na mpango wa kupeleka wanajeshi wake pale Russia. Zaidi ya wanajeshi wa Korea Kaskazini takriban 10,000 wamekwenda katika uwanja wa mapambano katika vita dhidi ya Ukraine. Mwito huo umesisitizwa katika mikutano miwili mikubwa ya juma hili ya Brazili na Peru, ambao uligusia hali ya kushangaza ambapo kiongozi wa China anajikuta katika wasaa mgumu wa kuweka mambo sawa baina ya Russia pamoja na mataifa ya Magharibi. Katika mkutano wa pamoja na wanahabari katika mji wa Brasilia siku ya Alhamisi, Rais wa Brazil Lula da Silva ametoa mwito kwa kuwepo kwa sauti zaidi ambazo zinatokana na imani au amani katika nchi ya Ukraini, na amerejea ujumbe wa Mei wa Brazil pamoja na China ambao unataka uwepo wa mazungumzo ya kumaliza mgogoro wa masuluhisho ya kisiasa. Mpenzi mtazamaji, wakati huo huo tunaambiwa shambulio la droni la Russia limeua takribani watu wawili pale Sumy nchini Ukraini. Shambulio la anga la ndege isiyokuwa na rubani ya Russia katika mji wa kaskazini mashariki mwa Ukraini katika mji wa Sumy umeua watu wawili na kujeruhi 12.
Wanasema kaskazini mashariki mwa Ukraine katika mji wa Sumy, kombora hilo limeua watu wawili na kujeruhi wengine 12 siku ya jana kuamkia leo hii asubuhi. Mamlaka ya mkoa huo imesema majengo 12 ya ghorofa pamoja na makazi matano binafsi pamoja na maduka na magari matatu yameharibiwa baada ya ndege tatu zisizokuwa na rubani kushambulia mji huo karibu majira saa 11 alfajiri, polisi wa kitaifa wamesema. Pia wanasema gavana katika mkoa huo amesema kwamba vikosi vya Russia vilikuwa na vifaa pamoja na ndege zisizokuwa na rubani katika mashambulizi ya maeneo hayo yenye watu wengi katika mji huo. Mpenzi mtazamaji, pia tunaambiwa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un ameshutumu Marekani kuongeza mivutano zaidi. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un ameshutumu Marekani kwa kuongeza mivutano pamoja na uchokozi. Amesema rasi ya Korea haijawahi kukabiliwa na hatari ya vita vya nyuklia kama sasa katika shirika la KKR ambalo linamilikiwa na serikali. Wanasema katika hotuba yake katika maonyesho ya kijeshi siku ya jana katika nchi hiyo, Kim amesema kwamba uzoefu wake wa awali katika mashauriano pamoja na Washington na kuangazia sera yake pamoja na uchokozi na uadui dhidi ya Korea Kaskazini. Anasema wakati wa utawala wa rais mteule Donald Trump, Kim anakuambia alifanya mikutano mitatu isiyo ya kawaida huko Singapore, Hanoi na katika mpaka wa Korea mwaka wa 2018 na 2019. Anasema kwamba imeshindwa kufanikisha matokeo yoyote. Pia Kim katika hotuba yake ametaka kuendeleza na kuboresha silaha kuwa ni anakwambia ni za kisasa zaidi zaidi na kuwapa kuendeleza kuboresha uwezo wa ulinzi pamoja na kuimarisha nafasi ya kimkakati katika nchi hiyo. Hotuba ya hivi karibuni ya Kim imekuja kufuatia ukosoaji wa kimataifa kuhusu ongezeko la ushirikiano wa kijeshi kati ya Korea Kaskazini pamoja na Moscow, wakati Korea Kaskazini ikiwa imetuma zaidi ya wanajeshi takribani 10,000 kwenda Russia kuisaidia katika vita vyake dhidi ya Ukraini. Mpenzi mtazamaji, tukitoka katika taarifa hiyo moja kwa moja twende tukachungulie habari nyingine, na hii taarifa inatupeleka moja kwa moja mpaka pale Roma, Italia, ambapo tunaambiwa kwamba wanajeshi wanne wa Italia wamejeruhiwa katika shambulio jipya kulingana na Roma. Wanajeshi wanne wa Italia wamejeruhiwa kidogo wakati wa shambulio jipya dhidi ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Lebanoni. Waziri Mkuu wa Italia Meloni amesema siku ya leo hii. Pia wanasema nilipata taarifa za masikitiko pamoja na wasiwasi kwamba mashambulizi mapya yamelenga makao makuu ya kikosi cha UNIFIL kutoka Italia kusini mwa Lebanoni na kujeruhi askari wetu wa Italia. Bibi Meloni amesema katika taarifa, akielezea mashambulizi hayo kama hayakubaliki kabisa. Mashambulizi kama hayo hayakubaliki, na ninarudia wito wangu kwa pande ambazo zinahusika kuhakikisha wakati wote usalama wa askari wetu ambao wanafanya kazi pamoja, ili anakuambia kuwatambua haraka wale ambao wanahusika. Amesema kwamba kundi hilo limethibitisha kuwa walinda amani wake wanne wamejeruhiwa na makombora mawili pengine ambayo yalirushwa na Hezbollah au kundi lenye uhusiano pamoja na chama ambacho kinabainisha kuwa maisha yao hayakuwa hatarini. Wanasema roketi imegonga ngome katika eneo la vifaa ambavyo vinatumiwa na polisi wa kijeshi wa kimataifa na kusababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu na kuharibu. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa umesema kwa upande wake kwamba Hezbollah ilisema kuwa imerusha msururu wa makombora na kuambia kwa wanajeshi wa Israeli huko Chama siku ya usiku wa kuamkia leo hii.